India, ardhi ya kila tofauti ya utamaduni na desturi, ardhi ya kila aina ya sikukuu, iwe kusini, mashariki, magharibi au kaskazini. Utakutana na kila aina ya sikukuu iliosheheni ubunifu na ustadi na maajabu kila kipindi cha mwaka. Moja miongoni mwa sikukuu ambazo husherekewa katika ardhi ya India ni sikukuu ya AMBUBACHI MELA. Sikukuu hiyo hufanyika katika jiji la Guwahati, jiji linalopatikana katika jimbo la Assam, kunakopatikana hekalu la mungu KAMAKHYA kaskazini mashariki mwa India. Sikukuu hiyo ni kuhusu hedhi ya mungu KAMAKHYA, sanamu la kike la KAMAKHYA ambaye ni mungu mwenye uwezo wa kutoa uzazi, kurahisisha kushika ujauzito, jamii kuwa yenye nguvu na ardhi kuwa yenye rotuba. Sikukuu hiyo inasherekewa mnamo mwezi AHAAR katika kalenda ya Kihindu, sambamba na mwezi Juni na Julai katika kalenda ya Gregory tunayotumia leo. Kipindi hicho mto Brahmapoutra unakuwa katika nyakati za mafuriko. Mto huo umejaa na ndio waumini hupata muda ulio muafaka kwa kufanya ibada kumwomba mungu DEVI KAMAKHYA. Kwa imani yao, waumini wanaamini kupitia imani ya SHAKTI kwamba mungu DEVI KAMAKHYA akiwa kwenye siku zake ardhi huwa yenye rutuba, mbegu za uzazi zinakuwa zenye nguvu na kadhalika. Kusanyiko hilo hukusanya watu kutoka pande nne za India wakiwa na imani ya kutafuta baraka kutoka kwa mungu huyo wa kike KAMAKHYA. Waumini huamini kwamba mwili walionao si milki yao bali wa mungu KAMAKHYA. Sikukuu hiyo kwa jina la AMBUBACHI inajulikana pia kama sikukuu ya kiroho, mwili na akili, ambayo mtu huweza kushuhudia kipindi cha nyakati hizo jinsi waumini wanavyotumia marijuana na bangi na mengine mengi, ikiwemo kukalia kichwa na kusimama mguu mmoja kwa muda wa masaa kadhaa. Nguvu za miujiza huja kutatua matatizo na kubariki watu wengi kwa mujibu wa imani yao. Nyimbo za kitamaduni huimbwa na kuchezwa ili kulinda tamaduni na desturi. Hekalu hilo hufungwa siku 3 mfululizo kama jinsi mwanamke akiwa katika siku zake. Zoezi hilo hufanywa kwa kuamini kwamba mungu KAMAKHYA pia yupo katika siku zake. Katika kipindi hicho, vitu kadhaa kama kupika, kufanya baadhi ya ibada, kuchinja wanyama huwa ni marufuku. Siku ya 4 mungu KAMAKHYA huoshwa ili kumsafisha hedhi hiyo. Milango ya hekalu pia hufunguliwa na waumini kuanza kumiminika. Hadithi ya miungu ya Kihindu inasema kwamba Parvati, mungu wa kike, alikuwa mke wa Shiva, mungu wa kiume. Kipindi Parvati alifariki, Shiva alipatwa na simanzi kubwa mno. Hivyo basi Shiva, kipindi mwili wa mke wake Parvati ulipoanza kuharibika, alikimbia nao angani. Sehemu fulani ya tupi yake ilianguka ardhini. Sehemu ambayo kipande hicho kilianguka ndipo panaitwa KAMAKHYA. Waumini huja kutafuta ufanisi, ustawi wa jamii, baraka na matakwa yao kukubaliwa. Baraka huja kwa aina mbili, Angadak na Angabasra. Angadak ikiwa na maana sehemu ya maji mwilini au chemchem, huku Angabasra leso au pedi inayofunika mwili, yani pedi nyekundu ambayo hutumiwa kipindi cha siku za hedhi. Maelfu na maelfu ya waumini humiminika katika tamasha hilo, wakiwemo pia watalii kutoka katika mataifa tofauti ulimwenguni. Baraka za kipekee hupatikana kupitia kipande cha utepe au pedi iliyolowa kutoka katika chemchem za mungu KAMAKHYA kipindi akiwa katika siku zake. Dini, imani na utamaduni. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi kukuletea.